Mamia ya wakazi kutoka Mungungune, wadi ya Marama Magharibi, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, wameandaa maandamano kulalamikia barabara mbovu katika wadi hiyo. Wakazi hao wenye hamaki wanasema kuwa barabara nyingi za eneo hili ziliharibika huku ile ya kutoka Mungungune kuelekea Ituti ikikosa kupitika baada ya mvua kuchimba bonde kubwa linalowatatiza, huku baadhi ya wakazi wakilazimika kutafuta njia mbadala.
Na njia yangu imeharibika kabisa. Hata watoto kwenda shule lazima nikuje niwapitisha, wawezi kupita peke yao. Wakipita peke yao wanaanguka ndani. Hii barabara imeharibika karibu ni mwaka moja, ni maji ndio inapeleka hii udongo yote.
Mtoto mdogo wa nasara kutoka shule ni lazima nisimame hapa nimngoje akikuja, sababu nahofia anaweza kuanguka kwa hii shimo. Hii barabara imekuwa tisho sana kwa maisha yetu ya watu wa Mungunguni.
Hii njia watu wameumia wengi sana. Na hii ni keti ya mama mjane, tumesha hata hatuoni huyo mtu.
Haiwezi pita hata siku moja kama mtu hajaanguka, jinsi ambavyo mnaona hii barabara.
Sisi kama bodaboda tunasumbukana kwa hii barabara na tulipitisha viongozi ambao wanaweza tusaidia. Sawa sana MCA wetu ambaye ni Mr. Saitama alisema kura alinunua. So sisi tunataka Saitama akuje mahali hapa aturejeshe pesa yake, aturejeshe kura yetu. Sisi kama bodaboda mwenzetu akukule hospitali kwa sababu ya hii barabara.
Wamewasuta viongozi kutoka eneo hilo waliochaguliwa kwa kuwatekeleza tangu walipowapigia kura.
Tulichagua viongozi wa kufanyia maendeleo. Na ukiona hii njia vile ilivyo, tunaonekana sisi hatujachagua mtu. Hata sasa hivi uhalifu umepanda juu kwa sababu hata gari ya serikali haiwezi kupita kwa hii njia.
Barabara hii viongozi walichaguliwa, lakini baada ya kuchaguliwa walipotea. For example, hii barabara ni ya county government, inatakana ishughulikiwe na area MCA. Area MCA haonekani. Area MCA kitu amefanya, ameenda kukaa kule Kitale. Na hiyo ndio maneno ambayo sisi hatutaki. Hapa kuna mtoto anatambaa kwa hii boma. Alianguka hapa na kichwa, wakapelekwa hospitali. Wanafunzi wanatoka huku chini wakienda kusoma Ituti Secondary. Walianguka hapa juzi. Leo mtu wa pikipiki ameanguka hapa, ameumia sana commission. Hii maisha tunasema tunakataa. Na tunaita governor angalie maneno, MCA angalie maneno.
Aidha, wenyeji hao wametoa makataa ya wiki moja, na iwapo serikali ya kaunti Kakamega pamoja na viongozi wa eneo hilo hawatakuwa wametatua tatizo hilo, watashiriki maandamano hadi afisi ya gavana mjini Kakamega.
Tunalaumu mheshimiwa wetu wenye ulipea kiti ya MCA Saitama. Njia hatusaidii, njia ni matope, milima, watu wanaanguka hapo, wazee wanavunjikia hapo, watoto wanaumia hapo. Kuna pikipiki, watu wa boda wafanyi kazi vizuri, njia ni matope. Mvua ikinyesha tuko na shida.
Barabara haipitiki, kila mahali ni mashimo tu. Hata mkiangalia hii ni maji. Serikali yetu, viongozi wenye tulichagua wajitokeze, wakuje watusaidie.
Sisi si wapinzani wa serikali, tunataka serikali ikusaidie kwa ajili ya hii njia. Sasa wakati wa kura alikuwa anazunguka sana, sasa hiyo hawasunguki. Kwa hivyo tukikuita wakora tunaweza tutakosea. Wako wapi? Wako wapi? Mnawaona?
Hii barabara tunapeana sasa wiki moja. Kama haitatengenezwa, sisi wote tutaenda tufunge ofisi, kisha mambo inakuwa mzuri. Lazima itengenezwe. Asante sana.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.